بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 13 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1445 katika darsa ya risala ya al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ الإمام العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tuendelea na maneno al-musannif rahimahullah aliposema: اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. الأولى العلم، وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. تكفكية الثانية العمل به، العمل به. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى: قوله العمل به أي العمل بما تقتضيه هذه المعرفة من الإيمان بالله والقيام بطاعته بامتثال أوامره واجتناب نواهيه من العبادات الخاصة والعبادات المتعدية. العمل به بمعنى ni kutendea kazi baada ya kuwa na ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa utasimamisha jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo katika ibada za hasa na ibada zinazoenea. Kisha akasema falibadatu alkhassatu mithlu as-salati was-sawmi wal-hajj, ibada ambazo za kuhusu wewe peke yako mfano wake ni ibada ya sala, ya saumu na haji. Walibadatu almutaaddiya, na ibada ambazo zaenea kwa wengine, bimaana kwako wewe wapata na wengine, kal amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, kama kuamrishana mema na kukatazana maovu, wal jihadi fi sabilillah wama ashbaha dhalika, na jihad fi sabilillah na yale yanayofanana na hayo. Zile ibada ambazo wazifanya manufaa yake enda pia kwa wengine, na ibada hizi ambazo manufaa yake enda kwa wengine ni ibada muhimu sana, thawabu zake ni nyingi zaidi hizi ibada ambazo hufikia na watu wengine manufaa yake, hasa tukizungumzia katika nawafil al-ibadat, ibada za sunna, bila shaka zile ambazo faida yake itarejea kwa wengine pia, hii itakuwa thawabu yake ni kubwa zaidi, kwa sababu wanufaika wewe na kuwanufaisha wengine. Athalithatu, qala rahimahullah, athalithatu ad-da'watu ilayhi. Qala الشيخ أي الدعوة إلى ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم من شريعة الله تعالى على مراتبها الثلاث أو الأربع التي ذكرها الله عز وجل في قوله: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. والرابعة قوله: ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم. Kulingania watu katika yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulinganizi katika martaba zake tatu au nne alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Katika aya sura An-Nahl, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma. Na hapa kuna jambo napenda nilitanabahishe. Wengi katika awamu wakisikia hikma waona ni mtu kuwa laini peke yake, kuwa mpole anapozungumza peke yake. Wengi katika awamu wafikiria hivyo. Maal asaf, ili jambo mpaka likaingia kwa baadhi ya tulab alilm, wakafikiria maana ya hikma ni hivyo. Lakini hikma ni zaidi ya hivyo. Hikma ni kuweka kila kitu mahala pake, bimaana ule ulaini ukauweka mahala pake na ule ukali ukauweka mahala pake. Hiyo ndiyo hikma. Na ndiyo maana utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa habari za Muadh radhiyallahu anhu kuswalisha salati al-isha na suratul Baqara yote, mpaka yule kijana wa kibedui aliyekuwa akiswali nyuma yake akajitoa katika jamaa, akaswali akamaliza, akaenda zake shamba kulima, sababu aona usiku walikuwa walima usiku kwa sababu jua kali mchana, kwa walikuwa wakilima usiku, huyu atanimalizia muda wangu, nitalala saa ngapi? Akaswali akaondoka, akaenda kulima shambani. Muadh alipopewa habari kuhusu yule kijana akasema huwa munafiq, yule kijana ni mnafiki yule, ndio maana kuweza kusubiri swala. Yule kijana akaambiwa, Muadh bwana asema wewe ni munafiq. Mimi munafiq? Ne. Sema wallahi mimi si munafiq, na nitakwenda kumpa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam vile anavyotufanya hapa, atuswalisha Bakara kwenye salatu al-Isha. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtaki Muadh, ya Rasulullah, Muadh waje kuswali na wewe, akimaliza aje kutuswalisha kule, lakini akituswalisha asoma sura ndefu sana, asoma suratul Baqara jana, na mimi nilikuwa na shughuli zangu, ikabidi nijitoe kwenye jamaa niende zangu kushughulikia shambani kule shughuli zangu, mahamalizi. Mtume sallama akabadilika uso wake, fataghayyara wajhuhu sallallahu alaihi wasallam. Na Muadh amekaa pale akamwambia, afattanun anta ya Muadh, afattanun anta ya Muadh, wewe umekuwa fatani Muadh, wamuita tena umuita mwenzako munafiq, afattanun anta ya Muadh. Akakasirika sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwangalia yule kijana akazungumza naye kwa upole, akamwambia, kwani wewe ukiswali wasema nini? Qala aqra'u al-Fatiha wa askut, mimi najua suratul Fatiha kusoma basi, wa as'alu Allah al-janna wa asta'idhu bihi minan nar, naomba pepo na muomba Allah niepushe na moto. Wallahi la uhsinu dandanataka anta wala Muadh, wallahi hata siwaelewi mwasoma nini, la wewe ya Rasulullah wala Muadh, hata siwaelewi, nasikia masoma tu wala sielewi mwasoma nini. Mkweli. Fadhahika an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam huyo atabasamu naye amwambia, ana wa Muadh haulaha nudandinu, na mimi na Muadh pia tuko huko huko, tuomba pepo, tuomba Allah tuepushe na moto, sote tuko pale pamoja. Mahallu shahid ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkasirikia Muadh, ameweka mahala pake ghadhabu, na ndio ikawa dawa. Muadh hakufanya tena hivyo, na yule kijana kisa chake kiliishia kuwa aliuawa shahidi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza Muadh, madha faala sahibuka? Qala sadaqa wa kadhabtu, wallahi alikuwa mkweli, mimi nilikosea kumwita yeye munafiki, alikuwa mkweli. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam aletiwa habari za kijana, yani ukiangalia Zaid radhiyallahu anhu arda bin Haritha na Zaid bin Thabit. Zaid bin Harith mtoto wake Usama ambaye alikuwa ni hibba Rasulillah. Usama radhiyallahu anhu, Usama bin Zaid alikwenda vitani pamoja na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakifika vitani wakamkuta mmoja katika kufaru Hamuachi Muislamu isipokuwa yuenda mpaka amkate kichwa mmalize. Ikawa Zaidi yamnyemelea yamfuata mpaka akampata kwenye kona, akimnyanyulia panga yule bwana akasema la ilaha illa Allah. Akamteremshia akamuulia mbali. Mwenzake Ansari yuko pale, aliponyanyua aliposikia la ilaha illa Allah akarudisha upanga wake chini. Yeye akammaliza, amwambia vipi huyu wasema hivi kwa sababu ameona nini? Ameona upanga ushakuwa juu yake, wangapi amewaua huko. Kwa hiyo akachukulia kuwa yule ametamka la ilaha illa Allah kwa kuwa yuwataka kuepuka kuuawa, si kwa nia kuwa yuwamuua yuwajua ni Muislamu, la, sababu angelijua ni Muislamu asingemuua. Yule kijana wa Kiansari ili jambo likamtia dhiki, akaja kumuuliza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, limetokea jambo fulani, sisi tukafanya hivi, Usama akamuua yule bwana. Akamwita Usama akamwambia ni kweli yaliyotokea? Akamwambia naam ya Rasulullah, yule bwana aliua ndugu zetu, sisi tulivyokuwa tunataka kumpiga yeye akatamka la ilaha illallah, lakini ameitamka kwa sababu ameona upanga. Qala ashaqaqta an sadrihi, je, umempasua kifua chake ukajua yuwasema hivyo kwa sababu ya kuogopa upanga wako? Madha taqulu ya Usama idha jaat la ilaha illa Allah yawm alqiyama, wewe utakwenda kusema nini mbele ya Allah? La ilaha illa Allah ikija siku ya kiyama, wewe utakwenda kujibu nini mbele ya Allah? Umemua mtu atamka la ilaha illa Allah, utajibu nini? Akawa yuwakariri haya maneno mpaka Usama akasema faqultu fi nafsi laitani lam uslim ba'du, nilitamani siku hiyo kama ingelikuwa bado sijasilimu, ningesilimu baada ya hapo, ingelikuwa bado sijaujua Uislamu. Namna alivyokuwa akikariri Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno. Lakini waona huu ukali huu ndio uliomfaa Usama kulipotokea fitna baina ya masahaba. Alivyoambiwa mbona uendi na wewe pia ukahudhuria pale, sema la la, mimi nilifanya jambo siwezi kurudia kabisa, siwezi kurudia kabisa. Nitafanya nini la ilaha illa Allah kesho ikija mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nitafanya nini mimi? Muona ukali umekuwa dawa. Ulaini wa kihizbi hauwezi kukulea. Ukienda kwa mahizbi, oh, hikma bana, hikma, hikma nini? Nkuwa laini hata mahali ambapo sipaki. Ha, dalili iko wapi bwana? Kuna dalili wao wanayo, wasema hata Firaun na uovu waliokuwa nao, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Musa na Harun, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Wakasahau kuwa yule Firaun ni mtawala, na mtawala ana mfumo wake wa kumlingania. Huwezi kwenda na mtawala na ukali wako. Ukali gani utamtisha mtawala? Hatuenda kwa mtawala, rais ama mfalme, kisha wamtolea jeuri zako. Wewe ni nani? Umtolea jeuri mfalme ama kiongozi? Lakini waulize hawa hawa, si Musa huyu huyu ambaye ametumia ulaini kwa nani? Kwa Firaun. Huku Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia tukio la Banu Israil kuabudu kindama, alivyorudi Musa ghadbana asifa, ana hasira, alqa alalwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajurruhu ilayhi, akamshika Harun kichwa, amburuza kwa ndevu na nywele, amburuza bwana, yajurruhu ilayhi. Qala ibn umma inna alqawma istad'afuni wa kadu yaqtulunani fala tushmit bi al'a'da. Angalia maadui watafurahi vile wanifanya. Mimi nimejaribu kuwalingania hawasikii hawa. Banu Israili walikuwa vichwa vibaya. Lakini hapa tuona kuwa Musa ametumia ukali kwa ndugu yake ambaye ni mtume. Lakini huyu huyu Musa alipokwenda kwa Firaun aliambiwa faqula lahu qawlan layyinan. Sasa mbona hakutumia hikma hapa? La, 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 la. Kila kitu amekiweka mahala pake. Mmeelewa? Msije mkafuata. Unajua hikma si kuwa uwe mlaini kila wakati. Hikma ni kuwa ukali upeleke mahala pake na ulaini upeleke mahala pake. Na ndio maana sheria ikatuelekeza sisi wazazi katika kuwalea watoto, ikatuambia nini? Muru auladakum bis-salati wa hum abna sab'in. Hapa wamwamrisha mtoto kuswali akiwa na miaka 7, lakini wasema nini? Wadribuhum Wadribuhum alaiha. Tizama sheria kuamrisha fanya nini? Uchape. Si hikma, si hikma hii. La, ikifika miaka 10 sasa hikma ni kutumia kichapo. Kwa hiyo umchape yule mtoto ajue umuhimu wa swala. Umeelewa hapa? Na mifano kama iko mingi katika Quran na Sunna. Kwa hikma ni kutumia ulaini mahala pake ambao ndio asli, na kutumia ukali mahala pake. Kila kitu kiweko mahala pake. Ukifanya hivyo basi wewe una hikma. Kinyume cha hivyo basi wewe huna hikma. Huna hikma kabisa ukipeleka ulaini mahali pa ukali, ukipeleka ukali mahali pa ulaini. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma. Wale watu ambao hawana matatizo akisikia ile haki waifuata, basi yule tumia ulaini na hikma, ndio hivyo. Wal mau'izati alhasana, na huu ni mtu ambaye hujisahau wakati mwingine, lakini akipewa mawaidha hurudi nyuma, mpe mawaidha. Wajadilhum billati hiya ahsan, na kuna wengine mpaka ujadiliane nao, umsimamishie hujja ndio ikubali afuate. Haya martaba ngapi? Martaba matatu. Na ya nne, wala tujadilu ahla alkitabi illa billati ahsanu illa alladhina dhalamu minhum. Kafikia katika hali ya kuwa yabidi ujadiliane naye yule mtu, na ikiwa hataki kuikubali haki, kubainisha ile haki kwa mjadala kama ule mpaka watu wakajua ile haki, hata kama yeye hakuifuata. Wala budda lihadhihi ad-da'wati min ilmin bi shari'ati Allah azza wa jalla hatta takuna ad-da'watu an ilmin wa basira. Na lazima hii da'wa unaoilingania uwe na ilmu kwa sheria ya Allah, mpaka ile iwe da'wa iwe utailingania katika ilmu na upeo wa ilmu, basira. Liqauli ta'ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, sema hii ni njia yangu nalingania kwa Allah, si kwa mtu yoyote, nalingania kwa Allah. Ala basiratin, a'la maratib alilm, kwa ujuzi wa hali ya juu. Ana mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye sema hivi, waman ittaba'ani, na wale wanaonifuata mimi, wa subhanallahi wama ana minal mushrikin. Walbasiratu takunu fima yad'u ilayhi bi an yakuna ad-da'iyatu 'aliman bil hukm ash-shar'i wa fi kayfiyati ad-da'wati wa fi hali al-mad'u. Na huu ujuzi huwa katika kile anachokilingania, bimaana awe yule mlinganizi ana ujuzi wa hukumu ya kisheria anayolingania watu kwayo, na namna ya kulingania, ajue atawalingania vipi, kwa sababu watu watafautiana katika ulinganiaji. Kuna tulab alilm wana mfumo wao katika kuwalingania na katika kuwasomesha. Kuna awam wana mfumo wao. Ukitumia mfumo ule wa tulab alilm kwa awam hawatakuelewa, hawezi kukuelewa, lazima utumie lugha sahali nyepesi wa kuelewa. Tulab alilm waweza kupitia kitu hiki kila mtu elewa hapo, tuendelee mbele. Lakini la, katika awam itabidi uende makini na uwabainishie na uwekee wazi kwa uzuri kabisa. Kwa hivyo wa fi hali almad'u, na ujue hali ya yule unayemlingania yuko vipi, ndio utajua utamlingania vipi. Wa majalatu ad-da'wati kathira, viwanja vya da'wa bana ni vingi. Minha ad-da'watu ila Allah ta'ala bil khitaba wa ilqa'i al-muhadarat, bil khatabati wa ilqa'i al-muhadarat. Katika da'wa waweza kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia khutba za Ijumaa na kutoa mihadhara. Hii ni njia. Wa minha ad-da'watu ila Allah bil maqalat, wa minha ad-da'watu ila Allah bihalaqati al-ilmi. Kuna njia nyingine ya kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa makala unaoyaandika kisha ukayasambaza, na kadhalika da'wa kupitia halaka za ilmu hizi kama hizi watu wanazokaa kusomeshana. Wa minha ad-da'watu ila Allah bit-ta'lifi wa nashri ad-dini an tariqi at-ta'lif. Na pia kuna njia ya kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuandika vitabu. Kwa hivyo njia ya kueneza dini kwa kupitia maandiko, vitabu.
Ukaandika vitabu ukavieneza kwa watu. Wa minha ad-da'watu ila Allah fi al-majalis al-khassa, pia waweza kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala katika majlis khassa. Umealikwa mahali pale, katika mwaliko pale ukatoa kalima, watu wakafaidika pale, ukatoa hadithi moja mbili, watu wakaelewa maana yake nini. فإذا جلس الإنسان في مجلس في دعوة مثلا فهذا مجال للدعوة إلى الله عز وجل. Mtu akikaa katika majlis kwa mfano mkao hivi, amealikwa kwa mfano, basi ajue ule ni uwanja wa da'wa, pia aweza kulingania. Amealikwa pale katika karamu, aweza kuwalingania watu. Walakin yanbaghi an takuna ala wajhin la malala fihi wala ithqal, lakini jua kitu kimoja, usifanye katika namna ambayo itawatia watu uzito na uchovu. Bimaana umepewa kalima utoe wewe siku watu wala walima, kuna harusi umpewa kalima, basi jamani, wale ambao kwamba nusu saa, ambao kwamba dakika 45, ambao kwamba jamani, bana vipi wewe bwana, tunkuja kula tu hapa sisi, watu waanze fujo. Kunani bwana, umalizi wewe wasema tu bwana, mpaka watu wachoka. Kwa hiyo chunga usiwaudhi watu. Na hili si katika hizo karamu peke yake, hata kwenye khutba ya Ijumaa kuna baadhi ya watu hunena kweli kweli. Basi ishapita nusu saa, hapa ndio tuanza sasa mazungumzo, hapa ndio nilipopalenga. Ukupalenga kuanzia nusu saa iliyopita, sasa ndio mfika walenga salala. Sasa ukifika kwenye malengo tutaka muda gani tena? Kuna mzee mmoja, kuna msikiti fulani, alikuwa yule imamu akishafika nusu saa sasa yuongeza, yafanye hivi, apiga saa yake hivi, anyosha juu hivi, kisha apiga saa yake, wewe na kama leo tu sukari bwana. Na kweli kuna watu wa maradhi ya sukari hawezi kusubiri, mtu aweza kujikojolea shekhe. Kwa hivyo ni lazima uchunge, usiwachokeshe watu katika da'wa, nenda nao taratibu, si wazungumza wewe uchoki bwana. Na kuna watu wengine wapenda kweli kusema, apenda yeye kusema, ape tu nafasi utafurahi. Basi na madoido na nini na nini nini, usichokeshe watu. Haswa haswa nakwambia kitu kimoja, ukialikwa shekhe mahali kuna mlo, chunga sana wakati wazungumza. Akili za watu mwanzo wataka kusikiza wasema nini. Tena haswa ziwe zapitishwa zile sinia, wasikia harufu tu, wasikia harufu kwa jamaa za dole litapoa, jamaa litapoa. Watu wafikiria kula, wewe unkazana hapo, walingania katika nini, hawakuelewi. Pengine yule mwenye harusi ankusimamisha wewe ili abuy time kiasi cha kile chakula kupakuliwa. Basi na wewe chukua, fanya hikma katika hilo. Hikma nkufanya nini? Toa kalima, ushaona zile sinia zaanza kuletwa zile, basi katakata. Si basi ndo naanza hapa sasa. Anza wapi? Watu waanza kula, wewe zungumza paka uchoke, watu watakula waende zao. Chunga sana usiwachokeshe watu. Qala wa yahsulu hadha bi an ya'rida ad-da'iyatu mas'alatan 'ilmiyatan 'ala al-jalisin, na hili litapatikana kwa mfano katika mkao umealikwa atoe masala ya kiilmu, jamani mwajua hukumu ya kitu fulani kwa mfano. Thumma tabtadi'u almunaqasha, kisha watu waanze kufanya munakasha, wewe wasemaje, wewe wajuaje katika hili, wewe una dalili gani katika hili? Basi watu nao watoa rai zao, angalau na wale upawe nini, uwape nafasi. Wa ma'lumun anna almunaqashata was-su'ala wal-jawaba lahu dawrun kabirun fi fahmi ma anzala Allahu ala rasulihi wa tafhimihi. Na jambo lajulikana kuwa ule munakasha ule suali jawabu ina nafasi kubwa sana katika kufahamisha watu yale aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kuwafahamisha watu. وقد يكون أكثر فعالية من إلقاء خطبة أو محاضرة إلقاء مرسلا كما هو معلوم. Na wakati mwingine athari yake yaweza kuwa kubwa zaidi kuliko kutoa khutba ya Ijumaa, kuliko kutoa muhadhara. Ile munakasha pale mkikaa na watu mialikwa mahali ukatoa masala, huyu azungumza, lakini shekhe mimi naona ama wewe wasemaje bwana, utaona pale ile faida inayopatikana. Mkitoka pale wale watu, kweli maneno yanazungumza kweli, tumeelewa sasa. Watoka pale wakiwa watu wameelewa, alhamdulillah.
والدعوة إلى الله عز وجل هي وظيفة الرسل عليهم الصلاة والسلام وطريقة من تبعهم بإحسان. Na kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo wadhifa wa mitume wa Allah na wale waliowafuata mitume kwa wema. فإذا عرف الإنسان معبوده ونبيه ودينه ومن الله عليه بالتوفيق لذلك فإن عليه السعي في إنقاذ إخوانه بدعوتهم إلى الله عز وجل وليبشر بالخير. Asema shekhe hapa jazakallahu khairan, anapomjua mja Mola wake, akamjua mtume wake, akaijua dini yake, Allah akampa neema ya tawfiq, akamwafikishia katika hilo kwa fadhila zake, basi ni juu yake yeye kwenda mbio kuwaokoa ndugu zake katika kuwalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na abashirie kheri akifanya hivyo atapata kheri nyingi sana. قال النبي صلى الله عليه وسلم لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه يوم خيبر، Mtume صلى الله عليه وسلم amwambia Ali ibn Abi Talib siku ya Khaybar, umfudh ala rislika hatta tanzila bisahatihim thumma ad'uhum ila alislam, kamwamrisha aende kwa utulivu mpaka afike katika uwanja wao, kisha walingania wale watu katika Uislamu mwanzo kabla ya vita. Wa akhbirhum bima yajibu alayhim min haqqi Allah ta'ala fi, na uwape habari kile kinachowajibika juu yao katika haki ya Allah juu ya hii dini wanapoifuata. Fa wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am, wallahi Allah akimuongoza mtu mmoja peke yake kupitia kwako wewe, basi ni bora kuliko ngamia wekundu. Wal hadith muttafaqun ala sihhatihi. قال ويقول صلى الله عليه وسلم فيما رواه الإمام مسلم: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. Anayelingania katika uongofu, katika usawa, anayelingania katika uongofu, basi atapata mfano wa ajri ya wale waliomfuata katika uongofu ule, wala haipunguzi katika ajiri zao chochote. Bimaana wao watapata ajiri kamili na yeye atapata mfano wa ile ajiri wanaoipata wale waliofuata kile alichokuwa akiwalingania nacho. Kwa mfano, umewafundisha namna ya kuswali, wakajua kuswali, wakawa waswali sawa sawa. Kila anayeswali swala ile sawa sawa kwa kuwa umemfundisha wewe, basi ujue katika kila swala ile ajiri wanaopata na wewe pia wapata mfano wake bila ya kuwapunguzia chochote katika ajiri yao, kwa sababu umewafundisha wewe ile swala. Na hii ni katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu, ili kutuhimiza sisi katika kufanya nini hii kheri ya kuwafundisha wenzetu. Na kuna siri nitawapeni wanafunzi, wakati mwingine waweza kurudi kwenu kule ulikotoka, ukafika watu wazima wana huu si yule kijitoto fulani kile bwana kimekwenda sasa hichi kuja hapa kijifanya cha jua kweli kweli, atatufundisha sisi kuswali. Kitoto kitu si juzi ilikuwa kipura mapera hiki, wasema hivyo, huu si juzi mwanzo huyu, wasikia hivyo akicheza bola la makaratasi hapa. Sasa nkuwa shekhe pia wako watu wako namna hiyo. Sasa wewe lazima uwe na hikma sana katika kuwalingania wale watu. Usiwaonyeshe wale watu wazima kuwa nyinyi hamjui. Waweza kusema bwana, mimi nawatangazia baba zangu kuwa kesho inshallah naomba mlete watoto wenu, tutawafundisha namna ya kuswali, sababu watoto wetu wako hapa mtaani wacheza mpira, wengi wao labda hawajasoma swala. Kwa hivyo inshallah baina al-maghrib wal-isha tutafundisha practical namna ya kuswali. Wewe watangaza kuwa nani ni watoto, sio? Mimi nakuhakikishia hao watu wazima watakuja, wajifanya waleta watoto wao, wafundishe maalim, kumbe yeye hajui pia, yuaja kusoma mwenyewe pale pale. Nakwambia kweli, wakati mwingine atokea hivyo, ukamwona ankaa pale pembeni, mashaallah mashaallah, ufundishe, kumbe asikiliza, na hapo asema nini? Yo, alikuwa sijui. Lakini angalia untumia njia gani. Haukuenda moja kwa moja kuwa wamfanya yule mtu ajione hajui. Wewe enda kwa wale watoto, lakini kumbe wale watu wazima maskini waona haya kusema hawajui.
Sasa na wewe ndio pale wachumia nafasi katika kufundisha, wafundisha wale wale watoto, lakini utaona watu wangapi watafaidika katika jambo kama lile? Wengi tu. Na kila anayefaidika akajua, basi biidhnillahi taala kila akiifanya ile ibada na wewe wapata ajira. Waonaje jambo hilo la kheri namna gani? Upande wa pili, wa man daa ila dalalatin, na anayelingania watu katika upotofu, akalingania watu katika shirki, katika bid'a, katika mambo ya khurafat, kana alayhi min alithmi mithlu athami man tabi'ahu, atapata katika dhambi yake mwanzo na dhambi ya kila anayemfuata. La yanqusu dhalika min athamihim shay'a, haipunguzi chochote katika madhambi yao. Wale wapata madhambi na wewe pia wapewa mfano wake katika madhambi. Sasa walinganizi wa haki wa sunna wakiwakataza watu kutokamana na upotofu, wafaa washukuriwe, si walaumiwe, kwa sababu wawapunguzia wale watu wafuasi. Lau kama watu wangelikuwa wajua yule mlinganizi wa upotofu ambaye pengine ashaondoka duniani na alikuwa Muislamu pengine, lakini ameteleza katika hilo, atamani arudi awaambie watu, basi bwana, mwanirundikizia midhambi huku, hata si mimi nimefanya, muendelea tu huko. Yule angelizungumza angewaambia mashehe wa sunna, endeleeni hivyo hivyo bwana. La, manake yaja kweli kweli, kila anayepiga maulidi yaja, kila anayefanya bid'a yaja. Tena safari onyesha wankuja wengi kweli huko. Kweli wangelikuwa zungumza angesema hivyo, manake aona mirundu ya madhambi yamwangukia, yeye ndo alianzisha hiyo balaa, balaa ameanzisha yeye. Kwa ukianzisha upotofu, ujue ule upotofu ulioufundisha ukiendelea kufanyiwa kazi, wallahi wabeba madhambi wewe, wabeba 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 mpaka watu watakaposimama. Na sasa umewalea na shubuhati, wakawa wameng'ang'ania pale, hawauachi ule upotofu unaofanya. Hatari sana, hatari sana. Waqala sallallahu alaihi wasallam fima rawahu Muslim aidan, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, mwenye kuwaongoza watu katika khairi na yeye atapata mfano wa ajri ya yule anayefanya ile khairi. Na hii yatuhimiza sisi kufanya bidii katika kutafuta ilmu ili tujitoe katika ujinga nafsi zetu, na kesho tuwaondoe ndugu zetu katika ujinga, si sisi peke yetu, bali tusome, tuelewe na ilmu, ufahamu vizuri, kisha ukalinganie wenzako ili uwaondoe katika lile ambalo wewe ulikuwa ndani yake. Pengine ulikuwa katika upotofu, Allah akakuongoza katika kusoma ilmu, ukaelewa kuwa haya ni makosa, na wewe una jukumu la kuwaambia wenzako kuwa mimi nilikuwa huko lakini siko, kumbe makosa, uwaelekeze katika usawa. Na kuna mambo mengi sana wallahi wewe huwezi kujua, lakini angalia, kuna watu waishi katika Uislamu hawaujui Uislamu isipokuwa kile anachokiona misikitini chafanywa. Kutawadha sio kwa eti amesomea, awaona watu watawadha na yeye watawadha. Ukimwambia kwa nini wafanye hivi, yeye hajui. Kuna watu ukiswali na wao, akiwa ubavuni mwako atakushughulisha sana, kwa sababu paka zile adhkar kumbe maskini hazijui, hakusoma. Siku moja mmeswali na bwana mmoja, alikuwa ubavuni mwangu hapa, ikawa akisujudu asema abudu budu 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 budu, wallahi alazim budu. Sasa mnasema huyu asema nini? Alafu yeye kwa sauti budu budu budu, kumbe maskini hajui kama asema subhan rabbiyal a'la. Hiyo wasema ile sauti ambayo wasikia watu, na kuna wengine ps, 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 hajui wallahi, hajui hapa watu wasema nini, yeye wasikia ile sadi kitajwa wasikia kama sauti, basi na yeye wafanye hivyo. Na ndio wale sasa akija akielezwa sema kumbe zile swini subhan rabbil a'la ndio yajua hapo. Wallahi alazim, kuna watu hawajui, hajui yeye, hakusoma. Sasa kuna jukumu kubwa kwa wanafunzi kutafuta ilmu na kuwafundisha watu kwa hikma na utulivu, na kujua njia ya kuwaingilia wale unaowalingania. Wale unaowalingania ujue wako vipi na nitaingia kwao kwa njia gani, mimi nitaweza kuwakaribia hawa watu kwa njia gani. Ukishaijua ile njia ifuate kwa makini kabisa. Kuna watu ile haki haijawafikia tu, lakini ilmu ikiwafikia wafuata, Hawana ushindani wote. Ndio fitra ya mwanadamu alioumbwa nayo, akijua haki wafuata. Binadamu kwa hivyo. Nasallallahu yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa alla kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.